Huwa tukifanyaga sherehe ya watoto ndio tunafanya biashara pamoja. Huwa ndo tunapigaga hizo. Alafu ukimaliza kuangalia hizo picha hizo utanichomekea chaji, sawa?
Mm.
Kapumzike kidogo. Alafu ukimaliza utaniwekea chaji.
Mm. Huyu hapa unamjua?
Hmm?
Huyu unamjua?
Ah, ndio unafahamu huyo. Yaani katika watu ambao tunafanya nao kazi sana huyo. Huyo ukienda kwenda mkoani ndo anachukua bidhaa zangu kwa wingi sana.
Kwa hadi anapokaa unapajua pia.
Hmm?
Kwake si unapajua?
Kwake sipajui, lakini najua nikifika kule mkoani namuulizia kwa jina gani nampata.
Mimi ndo mamangu eti.
Ah, we. Ushaanza kunifanyia hapo maigizo yako, mali tunichekeshe hapa.
Ha?
Niache nipumzike bwana.
Mimi nakwambia serious bana, hebu nisikilize basi mimi.
Niache nipumzike.
Sasa kama uamini basi nipe namba zake nimpigie hapo utaamini.
Kuja wapi?
Bana serious nakwambia. Huyu ndo mkweo eti.
Sasa nikupe namba zake wapi? Mimi mbona namba zake sina?
Sasa mfanya biashara mwenzio afu namba zake hauna. Inakuwaje?
Mimi najua tu wapi nikienda huwa nampata, lakini namba zake mimi sina. Alafu umeona asilimia yenyewe zibaki chache, 5% afu bado tunaendelea kuperuzi. Mkaniwekee chaji bwana. Usichezee. Kaniwekee chaji utangaze nayo picha baadaye.
Karibu baba.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Upo hapa kibarazani?
Naipo hapa bwana. Naumiza kichwa, maisha yenyewe hayaeleweki. Eh? Mnatusahau sahau na mnajisahau, mnakula raha zenu huko baba, kimya kabisa.
Kwa sababu wewe unahitaji kwamba mimi kila siku niwe nakuja hapa.
Sio kila siku, lakini usipoteze muda mrefu, wiki mbili tatu. Sikuoni kabisa baba.
Ndo kazi hizo baba. Ukisema kila siku tu tunakuja hapa tutakuwa tufanye mambo mengine ya msingi.
Mambo ya mitandao hayo baba.
Mipango ya kibiashara mtandaoni hapa naiweka sawa.
Sasa utaninunulia lini baba na mimi niperuzi peruzi?
Sasa kama baba nakupa tu pesa ya nguo, unaendekeza kununua ugoro mpaka nguo unazovaa mimi kiukweli unanichukiza, sema sina jinsi.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Umri wa kwangu mimi sasa hivi nafanya kuvaa ili kujistiri. Mimi sivali fashion eti kuonyesha watu ndio mimi nimevaa. Nani?
Ha?
Umekutana naye wapi bwana?
Baba vipi?
Hebu kwanza nimuone vizuri.
Subiri basi baba, sawa utamuona. Hii hapa ishike vizuri.
Kwa hiyo unanijua wewe?
Namjua sina, ndio maana picha yake ninayo.
Kwa hiyo umekutana wapi?
Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu. Yaani kazi zangu ambazo mimi ninavyozifanya mara nyingi huwa anashare na huyu. Kama yeye kuniletea mzigo au yeye akiwa hana mimi nampelekea.
Hey, nimesikilize. Mke wangu. Sawa, hata wananiletea kiburi, lakini acha nikwambie ukweli tu. Mimi mume wako nakupenda sana. Na hizi tabia ambazo unaendelea nazo mimi unanidhalilisha kiukweli mtaani hapa. Sijui umebadilika, umebadilishwa na nini sijui. Tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunasikilizana sisi, tulikuwa tunashauriana ndani ya nyumba. Lakini umesema umebadilika, sijui yani umekumbwa na nini. Mtaa wote hapa sasa hivi watu wanahadisi habari zetu tu mimi na wewe. Yaani umenivua nguo, umenidhalilisha kabisa. Naonekana mimi nimeshindwa kabisa kuongoza familia yangu.
Nikaona si vema sana nikimaliza tu juu kwa juu niweze kusema na wewe, labda utanielewa ukabadilika. Naomba badilika mke wangu. Tazama watoto wetu hawa bado ni wadogo sana. Hawa wanahitaji malezi ya baba na mama. Wewe unafikiri leo ukitoka wewe hapa kaja mtu mwingine anaweza kuwa na uchungu na hawa watoto? Utakiwa ubaki. Nafanya hivi na kubembeleza na kuvumilia kwa sababu ya hawa watoto, na pia upendo na mapenzi ya dhati kweli kwako. Unayafanya haya kwa mwanaume mwingine hawezi kuvumilia. Tuwapiganie watoto hawa waweze kukua, wapate mahitaji ya kibinadamu tukiwa mimi na wewe, ili wakue vema, wasome hawa kwa nguvu zetu mimi na wewe. Naomba badilika. Naona hata mashoga zako akina Ashura Majidi wale pale wametulia, wanaishi vizuri na waume zao. Wewe mpaka wanakushangaa mke wangu, sijui umekumbwa na nini? Yaani ukweli unatudharau sisi sasa hivi ni watu wazima na akili zetu. Tunashindwaje kusikilizana ndani tukapanga maisha yetu? Skendo zote skendo, na wewe mpaka unasema skendo zimeanza huko kila siku. Mpaka lini maisha haya mke wangu? Mimi nakupenda, badilika. Huu wote ni upendo. Najua umuhimu na uthamani wako mimi. Kugombana gombana huko mimi nimechoka. Kila siku sisi tu, sisi tu, hata wapangaji wenzetu ndani sisi wametuchoka.
Nimekuelewa.
Tunasema kweli mtaani hapa. Unanielewa mama?
Unanipigia kelele bwana. Unaongea sana mpaka kichwa kinaniuma. Nishakwambia nimekuelewa. Shida ni nini?
Sawa, hayo nafanya hivi kwa sababu yote ya upendo na uchungu wa watoto wetu. Na kwa sababu nakupenda, acha niseme. Mimi nahitaji mabadiliko tu ndani ya nyumba mke wangu. Kama unaniahidi umebadilika kila kitu, tutakuwa tunaishi vizuri kama zamani, mimi sitoendelea tena kusema na wewe mambo haya.
Baba wewe. Nasikia nauma, unaongea sana mpaka kichwa kinaniuma. Kwa nini? Nimekwambia nishakuelewa. Shida ni nini sasa?
Kwa nasisitiza tu mke wangu. Huu wote ni upendo. Bibi, mama kaenda wapi?
Toka asubuhi ukaenda wapi?
Toka asubuhi. Nyie mmekula?
Hatujala.
Hamjala hadi sasa hivi.
Ndio.
Mama sijui amekumbwa na nini. Zawadi, shule ulienda? Ulienda? Umesoma? Haya mama. Na wewe shule ulikwenda?
Sijaenda.
Hujaenda shule?
Ndio.
Yaani huyu mama amebadilika wapi na amekumbwa na nini huyu mama? Anashindwa kuwa na huruma hata kidogo, hata kwa watoto wake. Tunasema watoto wenyewe amefanya kubambikiwa, yaani amesingiziwa, lakini watoto kawatoa mwenyewe tumboni, kwenye tumbo lake, lakini anaweza kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Lakini haisaidia hata nikasema sana hapa, siwezi kupata hata msaada. Sasa mnataka kula nini baba?
Chips.
Chips. Nataka nikununulie nini mwanangu?
Taki chips.
Nataka chips eh? Chips.
Taki.
Utaki. Unataka kula nini tena?
Chakula baba.
Umekula kwa nani? Kwa majirani? Haya mwanangu, mimi acha niende hapo nje mara moja nikawaangalie hizo chips. Sawa baba?
Wewe umezidi sana unisahau.
Eh?
Ndio, tabia yako hata sijaipenda. Unanisahau kabisa.
Kuna baby, mimi nakupenda kweli.
Sasa kama leo bila kukutana hapa ingekuwaje? Ndio, kunizimia simu ndo nakutafuta siku zote hata sikupati.
Hamna baby, hamna mtandao unasumbua baby.
Mtandao huo kwangu mie.
Kweli.
Wewe muongo, ukiamua kunifanya makusudi unifanya makusudi.
Hamna baba, siwezi kufanya hivyo. Baba mimi nakupenda.